Tangaza tangu wiki iliyopita kwamba kila baada ya dakika 5, kila baada ya dakika ngapi? 5, mamilioni ya pesa yanakuwa yanafanya nini? Yanatoka kuja kwako wewe kwa kuicheza Tatu Mzuka. Tusema kale kamuda ka ushindi kasogezwe zaidi kae kadogo, ya unasubiria kwa dakika ngapi? 5. Mimi naitwa Musa Hussein na karibu katika jackpot yetu ya leo Jumatano, na nayo furaha mambo yako ya zarau zarau haya. Ulisema eti ngoje kidogo mpaka tuone kama je kuna mtu anashinda ashindi. Boda boda inakwenda kutoka muda si mrefu kutoka hivi sasa. Keti pamoja nami na wangapi? Watatu. Wawili kati yao wataondoka na mamilioni ya pesa kutokea hapa, lakini mmoja ataondoka na boda boda vile vile.
E bwana kila mtu anapenda vitu vipya, au sio? Tunajua hata wewe pia unapenda. Sasa haina haja kusubiri dakika 10. Dakika zako hizo 5 tu zinaweza kukushindisha mamilioni ya pesa. Na kama hiyo haitoshi, linganisha namba 3 bila mpangilio tukulipe mara 5 ya dau lako. Na kubwa kuliko, kila tiketi yako unayocheza inakupa nafasi ya kushinda mamilioni ya pesa au bodaboda mpya kabisa kwenye Mzuka Jackpot kila Jumatano saa 4 kamili usiku. Unakwamia wapi?
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka mpya, ushindi zaidi.
Tatu Mzuka.
Ni wakati mwafaka tukalizungusha gurudumu la bahati ili tuweze kuipata namba ya bahati ya wiki hii.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba yetu ya bahati ya wiki hii ni namba 039. Kama ulicheza namba 039 kwa mpangilio wote ule, basi hiyo ndo namba yetu ya bahati kwa wiki hii. Na mwenye bahati leo hii, bahati ya mtende kwelikweli, utamu bila sababu yoyote ni mwenye tikiti namba MJTWM5. Tumtafute kwenye line tuzungumze naye. Nani huyu milionea?
Hello.
Hello.
Nakusikia.
Habari yako brother?
Safi za huko.
Salama kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Yahya.
Yahya nani bwana?
Yahya Musa.
Ah, Yahya Musa bwana. Ah, basi wewe bwana, wewe leo hii bwana Yahya Musa umekuwa ni mwenye bahati ya kuingia katika Mzuka Jackpot, na hivi sasa utapata nafasi ya kuweza kujishindia mamilioni ya pesa muda si mrefu kutoka sasa bwana Yahya. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa Yahya, hapa mbele yangu mi kuna ubao ambao una namba na ni kutoka namba 0 mpaka namba 9, nikimaanisha namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na namba 0. Yahya, wewe una nafasi moja tu ya kuchagua namba yako ya bahati kati ya hizo namba nilizokutajia. Namba yako ya bahati itakuwa ni ipi bwana Yahya?
Nachagua namba 3. Namba 3.
Namba 3 kama ilivyo Tatu Mzuka yenyewe. Yahya, namba 3 ndugu yangu ulioichagua usiku wa leo umeweza kujishindia shilingi milioni 1 taslim. Hongera sana ndugu yangu Yahya.
Sawa sawa, nashukuru.
Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatu Mzuka ndugu yangu?
Sijawahi kushinda.
Basi ni mara yako ya kwanza na umeweza kushinda shilingi milioni 1, na utapatiwa maelekezo namna gani utaweza kuzipata fedha zako. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya, nikutakie siku njema. Wa kwanza leo hii amekuwa bwana Yahya. Moja kwa moja tukalizungushe tena gurudumu la bahati na kuweza kumpata mshiriki wetu wa pili. Sijui ni nani. Gurudumu. Basi mwenye bahati yake ni mwenye tikiti MJ4EVX. Tumtafute kwenye line.
Hey.
Habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama kabisa ndugu yangu. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naongea na Hussein hapo.
Hussein, wala usiogope. Unaitwa Hussein nani ndugu yangu?
Hussein Shabani.
Hussein Shabani, wa wapi kaka?
Mimi niko Manyara.
Uko Manyara. Safi. Hussein, shaka ondoa, uko kwenye mikono salama bwana. Umenielewa vizuri eh? Na mimi ndiye balozi wa Tatu Mzuka, na hivi sasa wewe umeingia katika Mzuka Jackpot ya Jumatano ya leo. Na bwana Hussein, hatua zangu ni chache tu.
Nipatie ushirikiano wa kuchagua namba, unakwenda kushinda mamilioni ya pesa, hata shilingi moja hutoi. Sawa sawa, ni mimi ndiye nitakaye kupatia wewe pesa. Bwana Hussein, umenielewa vizuri?
Mhm.
Sasa Hussein, hapa mbele kuna ubao wenye namba, na namba zilizosalia kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9 pamoja na namba 0. Hussein, chaguo ni lako wewe. Nitajie namba yako moja ya bahati kati ya hizo namba ambazo nimekutajia Hussein. Ni hivyo tu.
Sawa.
Namba 7.
Ndio.
Aha. Hussein bwana, namba 7 uliochagua bwana Hussein, naomba nikwambie hivi, umeweza kushinda shilingi milioni 1 taslim kutoka Mzuka Jackpot. Hongera sana ndugu yangu Hussein.
Haya.
Basi muda si mrefu utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata bwana Hussein. Sawa sawa?
Haya.
Haya. Keiferuz bwana ni mkazi wa Tandika, anajishughulisha na kazi ya ufundi wa magari. Wiki iliyopita alibahatika kuwa mmoja wa washindi wa Mzuka Jackpot, na kutokana na kampeni iliyokuwa inaendelea ya ukishinda na mama anashinda, basi naye akapata nafasi ya kuonyesha upendo kwa kumzawadia mama yake shilingi 300,000. K anakwambia alivyompatia taarifa mama yake alifurahi sana, hasa ukizingatia alikuwa na miezi zaidi ya 3 hajamtumia mama yake hata 100. Tatu Mzuka mpya, ushindi zaidi.
Tatu Mzuka.
Leo chombo kinatoka cha kwanza. Mambo yenu wazalau zalau haya. Na hivi sasa niko tayari kwenda kuzungusha gurudumu la bahati, alafu tukampata yule mshindi wetu wa bodaboda. Sasa mwenye bahati ni huyu ambaye muda si mrefu kutoka sasa anaondoka na boda boda chombo. Ushanifahamu bwana? Tunakutana naye sasa hivi petrol station. Naye ni mwenye tikiti KMSP namba 6I. Nenda kumtafuta kwenye line. Nani mwenye bahati na chombo?
Alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako brother?
Hali vipi?
Salama kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Hamza Bakari.
Hamza Bakari wa wapi?
Niko Tanga.
Ah, Tanga kubwa, Kisosora, banda la maskini kule, Chumbageni, barabara za namba. Tanga sehemu gani bwana?
Tanga Makorora.
Ah, Makorora. Nilikuwa nakaa huko bwana zamani. Nimekaa sana Makorora wadeka huko.
Mm. Mm.
Sasa ndugu yangu, naomba nisikuchoshe kutoka Tanga. Naomba nikutangaze wewe ndio umekuwa mshindi wa bodaboda mpya aina ya Boxer kutoka katika draw ya kwanza kabisa katika msimu mpya wa Tatu Mzuka yetu mpya.
Mm. Mm.
Wewe ndio umekuwa mshindi ndugu yangu na umejishindia zawadi ya bodaboda. Hongera sana mabrother kutoka Tanga.
Haya, asante asante kaka.
Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatu Mzuka brother?
Sijawahi kushinda, ndo mara ya kwanza, labda hizo bukubuku nini.
Wow. Mara ngapi unacheza kwa siku?
Mm. Nacheza cheza hata mara 10 hata 20 napita hivi.
Bwana hongera sana bwana. Basi jitihada zako zimezaa matunda ya wewe kuweza kushinda boda boda hiyo mpya bwana, na hongera sana, na wape salamu zao ndugu zetu wote kutoka Tanga huko. Unajishughulisha na nini lakini?
Ni fundi wa city cover hizi.
Basi nikutakie siku njema.
Sawa, asante. Nikutaje sasa?
Huyo amekuwa ni mwenye bahati leo hii kwa kuweza kuondoka na bodaboda mpya.
Hai.
Jumatano ijayo pia kuna bodaboda nyingine inakwenda kutoka, na hii inakusubiria wewe. Mambo yako ya zarau zarau hayo. Ulikuwa unasema mpaka mtu ashinde, imekwenda wapi? Imekwenda Tanga. Inawezekana uko pwani tu hapa Kibaha, eti bodaboda umeikosa. Sikiliza, bado ziko nyingine tatu katika mwezi huu mpaka useme wewe mwenyewe yatosha. Mimi naitwa Musa Hussein, nikutakie siku njema, lakini kabla ya nikukumbushe tu kwenye namba namba humu moto kulikuwa kuna hela. Hapo kwa kuna milioni 1, hapa 1, umeelewa vizuri? Hapa tena 1. Mnanielewa? Unanielewa vizuri? Yaani moto humu kulikuwa kuna ngapi? 1. Umeona bwana? Humu hii hapa. Hapa. Umeona? Moto kulikuwa kuna hela. Vipi hiyo? Ingia kwenye draw alafu uone mambo yanakuwa kama hivi. Mimi naitwa Musa Hussein.
Siku mwema. Hivyo Tatu Mzuka mpya, ushindi zaidi.
Tatu Mzuka.